Tuambizane, tupo kwenye wimbi la uchaguzi ambapo kila jumuiya itasimama kwa nafasi yake. Atasimama kwa nafasi yake kwa kipengele gani? Atasimama kwa nafasi yake, kila jumuiya itapewa jukumu la kwenda kuhamasisha wanachama wetu, wananchi wetu kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Maboresho hayo yalikuwa yaanze tarehe 1, lakini mabadiliko yamebadilika, tutaanza tarehe 20. Kwa sisi kama jumuiya yetu ya wazazi tunatakiwa twende tukawahakiki wanachama wetu kwenye ngazi mbalimbali. Vile vifaa kama vyote anavyo, basi kama wengine wamepoteza, wengine hawana, lakini kuna wengine wamefikia umri huo, kuna wengine ndio hivyo, twendeni tukahamasishe ili tutakapokwenda kwenye uchaguzi wote twende tukiwa njia moja. Maana sisi Sikonge ukiangalia asilimia kubwa ya vijana hawana viparata vya kupigia kura, hawana kabisa. Sasa fursa hii tuitumie sisi kama viongozi kuhamasisha ili waende wakapate viparata, ili tutakapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za vijiji tukiwa wote tuna viparata, tunakwenda kumchagua kiongozi bora na sio bora kiongozi. CCM oyee! Mheshimiwa Mwenyekiti, hili tunalisema maana kila tutakapokutana lazima tuhamasishane. Tunahamasishana ili utakapofika muda kwamba Chama cha Mapinduzi sasa tumeruhusiwa kuingia kwenye kinyang'anyiro cha mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa serikali za vijiji, wote vijana ambao hawana vile viparata basi waweze kupata viparata. CCM oyee! Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakwenda sasa kwenye mchakato. Nilikuwa nasikia hapa siku moja umesema kwamba sasa hivi ule utaratibu wa nafasi moja mtu mmoja umepotea, ingawa bado tujapokea maelekezo. Lakini nyinyi mna jukumu kubwa sana kwenye maeneo yenu kwenda kufanya tathmini, aidha kutambua kiongozi ambaye atakayekwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa nini tunalisema hili? Nyinyi wenyewe ni mashahidi kwenye maeneo yenu. Kumekuwa na shida ya wenye viti wetu wa vijiji, kumekuwa na shida wenye viti wetu wa vitongoji, lakini kumekuwa na shida na wajumbe wa serikali za vijiji. Na katika sehemu ambayo huwa inasumbua kila siku kwenye wajumbe wa serikali za vijiji. Hapo tuwe makini. Muwasaidie wajumbe wa kamati za siasa. Mtapokwenda kwenye mchakato wa uteuzi wa wenye viti wa vitongoji, muangalie kiongozi bora ambaye anaweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi muda wote, masaa yote. Msichague kiongozi kwa maslahi ya mtu binafsi, itawagharimu baadaye. Si tunaelewana hapo vizuri? Msichague kiongozi kwa maslahi ya mtu binafsi, chagua kiongozi kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi.
Jumuiya ya wazazi ni jumuiya ambayo ni tegemezi ndani ya Chama cha Mapinduzi, jumuiya ambayo tunaitegemea kufanikisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Na ama kwa hakika katika jumuiya tatu za chama, jumuiya ambayo iko imara, haiteteleki, haiyumbi wala kuyumbishwa ni jumuiya ya wazazi. Nikisema hiyo hivyo, nina mifano thabiti inayoonyesha uimara wa jumuiya yetu na utayari wa jumuiya yetu ya wazazi CCM oyee. Lakini dhima na jukumu la kumnadi mgombea wa Mwaka 2015 alikabidhiwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa Alhaji Abdalla Majula Bulembo. Sijui mnaona uzito na umuhimu wa jumuiya yetu. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe dhima kwa viongozi wangu wa Baraza Kuu la Wazazi wilaya yetu ya Sikonge, matumaini ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sikonge, matumaini ya kwangu kuelekea kwenye uchaguzi wa vijiji na vitongoji wa serikali za mtaa. Nina matumaini makubwa ya kupata ushindi kutoka kwenye nguvu zenu jumuiya ya wazazi. Nimeikuta wilaya ikiwa imetawala kwa kijani. Wajumbe wa halmashauri kuu ya vijiji ni wana CCM wote. Wenye viti wa vitongoji ni wana CCM wote. Wenye viti wa vijiji ni wana CCM wote. Waheshimiwa madiwani ni wana CCM wote. Na mbunge ni wa Chama cha Mapinduzi. Haitopendeza na wala haitofurahisha kipindi changu ambapo mimi nimeletwa kama mkurugenzi wa uchaguzi wa wilaya ya Sikonge nianze kubandika rangi tofauti tofauti, kwamba kijani, hapa kuna buluu, hapa kuna nyekundu. Wazee wangu mtakuwa hamjanisaidia. Msiende kufanya kazi na mtu mwingine ambaye yuko nje ya mfumo. Msiende mkaandaa wenye viti wenu wa serikali za vijiji kwa maslahi yako mwenyewe na sio maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Ni marufuku. Na ukibainika umefanya hayo, utakuwa umefanya kinyume na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Na ukifanya hivyo unatakiwa uingizwe katika kikao. Mwenyekiti hajakaa kikao cha usalama na maadili muda, mimi nitaitisha kwa ajili ya hilo.
Hapa amezungumzia sana katibu wetu wa itikadi ya siasa na uenezi, katuongelea mambo ya uchaguzi, tumesikia. Mafanikio ya uchaguzi tumeyasikia. Mama alichokifanya kwa ajili ya kutupiga jeki sisi mmekisikia. Jamani, tukafanye kazi, tukabadilike. Hii jumuiya nimesema inalea jumuiya zote, na sintapenda jumuiya ya wazazi iende ikafeli kwenye uchaguzi wa awamu hii. Hatutaelewana kwa kweli. Vyombo vya kufanyia kazi tunavyo, lakini tukadiri na dira ya uchaguzi ambao unatuletea matokeo mazuri. Sio kwamba tuondoke hapa tuyaache hapa tukishavuka mlango, hapana. Tukayafanyie kazi kwa ajili ya kuleta faida ndani ya jumuiya, kupeleka kwenye Chama cha Mapinduzi. Leo hii wilaya ya Sikonge haina rangi hata moja iliyobadilika wilaya nzima, kuanzia wajumbe wa serikali ya kijiji, wenye viti wa vitongoji hadi madiwani, mpaka mbunge wetu ni kijani tupu. Sasa nitashangaa sisi tunaokuja kwenye vikao vya mabaraza ya wilaya, alafu tunaondoka tunakwenda sehemu zetu za kazi, unakwenda kupata doa, unalitoa wapi? Hilo doa unalitoa wapi? Nimewaambia jamani, sisi tuna mtaji, mtaji tulionao tukaufanyie kazi. Leo hii mama anahangaika, anaenda wapi? Leo yuko wapi? Leo yuko Afrika Kusini, kwa ajili ya kutuweka sisi na familia zetu katika nchi iwe na amani nzuri, tuishi maisha yaliyokuwa na mabadiliko, tuishi maisha ambayo yenye elimu nzuri, tuishi maisha yenye afya nzuri. Leo hali ya miundombinu mnaiona jinsi ilivyokuwa na mabadiliko. Mama kaiweka Tanzania safi, Mheshimiwa mbunge wetu kaiweka wilaya safi. Leo yuko kule anapigania kwa ajili ya wilaya yake. Leo hii mwenzetu anafanya kazi, sisi tushinde kufanya kazi. Tunatoka wapi? Tunakwenda wapi? Hilo sintakubaliana nalo. Lakini dira ya jumuiya ya wazazi Lengo kwenda kwenye mafanikio 24 kwa 25. Madiwani wangu wapite wote, wenye viti wa vitongoji wapite wote, wajumbe wa serikali wapite wote, wenye viti wapite wote. Mimi ndiyo tutafika sehemu tumeelewana, lakini tunukuu kauli ya katibu wetu, kasema maneno yenye busara na maneno makubwa. Tukishindwa kuyafanyia kazi, basi jua Mungu akusamehe.